Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo kwa kunipa nafasi hii ya kusimama kunena maneno ya mwisho kwa babangu mpendwa. Akiwa amelala pale, anatambua ameacha msichana wake mjasiri ambaye hatingisishwi na chochote. Nakumbuka nilipokuwa darasa la 7, kakangu Derrick akiwa form 4 Georges, babangu akawa ameshikwa na kazi nyingi na kuna mkutano. Aliponiambia kuwa hataweza na akikosa kwenda kuna fine alipe. Nikiwa msichana mdogo wa darasa la 7 nikamwambia babangu nitume. Na nikaenda kwa meeting ya brother yangu akiwa form 4. Amekuwa rafiki yangu, amekuwa rafiki kwa wasichana wake jumla. Upendo aliotuonyesha sijawahi kuona upendo kwa mwingine. Amekuwa na upendo wa dhati kwetu kama familia. Amekuwa baba wa kweli, amekuwa baba hodari. Amenipa kuchagua kipi kizuri cha kufanya. Hakuwahi kuniforce nifanye vitu. Nitamwenzi milele. Najivunia kitu ambacho ameniachia, maana hajaniacha bure. Amenifundisha na kuishi na watu wote. Sijawahi kuona babangu akiteta na mtu hata siku moja. Na alichoniachia nitaishi na kila aina ya mtu atakayekuja mbele yangu. Maana hivyo ndivyo alivyonifunza. Baba, lala salama. Tumekupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Na kazi yake haina makosa. Mungu awabariki.